Big shout out sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe Data Kubwa Online popote pale ulipo Tanzania. Karibu sana ndani ya Data Kubwa Online, sehemu pekee ambapo unajipatia zile story mbalimbali ambazo huwa zina trend mitandaoni. Naitwa Dizon Official, unaweza kunifollow pale Instagram, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa mtu wangu, au sio? Of course, naanza kucount moja kati ya story ambayo ina trend mitandaoni kuhusiana na Queen Darling pamoja na Isihaka. Utafahamu ya kwamba Queen Darling alikuwa ni mke wa Isihaka na alikuwa ni mke wa pili, aliolewa mke wa pili, umeona bana, lakini baadaye wakaja kutengana baada ya kuweza kupata mtoto mmoja. So wameingia on trending sasa hivi nchini Tanzania kutokana na kile ambacho wameweza kuandika kupitia Instagram zao, kwenye sehemu ya Insta story pale wameweza kuandika ama kurushiana madongo, naweza nikasema, au sio? Alianza Isihaka ambaye alikuwa ni mume wa Queen Darling, ambapo aliingia kwenye Instagram yake pale kwenye Insta story akaandika kwamba halimkuti mtu jambo mpaka alichume mwenyewe kwa mikono yake, akaweka alama ya kuandika pale. Sasa sikujua alikuwa anamaanisha kitu gani, umeona bana, yani mchongo gani ambao alikuwa anaumaanisha pale. Lakini baada ya muda ambao yani haukupita kama lisali moja hivi, akaja Queen Darling kupitia Insta story yake na yeye mwenyewe akaandika kwamba nimekubali kumwacha mtu nimpendaye, yake kimoja kopa, ili kumlinda mtu ambaye ninampenda zaidi, nampenda sana mwanangu. Akaweka emoji za kopa pale, akamwandika pale Balkis Isihaka Mtoro, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Wakubwa wenzangu mtaelewa, umeona bana, keke moja kushukuru na ya kunyoosha mikono kama amesalenda hivi, umeona bana. Asa inaonekana kwamba pengine alikuwa anapitia changamoto katika penzi lake pamoja na Isihaka, umeona bana, ndio maana aliamua kumwacha ama ameamua kuachana nalo na penzi hilo na kuamua kumlinda mtoto wake ambaye sasa hivi yupo naye, umeona bana. So ni moja kati ya Insta story ambayo ina trend sana mitandaoni, na nimeona baadhi ya peji nyingi za udaku wengi wame screenshot wakiambatanisha na baadhi ya picha za Queen Darling pamoja na Isihaka, ambao ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye mahusiano ama walikuwa kwenye penzi ambalo ni zito zaidi, na utakumbuka kwamba Queen Darling aliolewa mke wa pili, umeona bana. Sasa ndo moja kati ya kitu ambacho kina trend mitandaoni sasa hivi. Wengi wanajiuliza ni kipi hasa ambacho kimeweza kuhappen mpaka Isihaka mwenyewe akaamua kuandika na Queen Darling mwenyewe akaamua kuandika. Inaonekana kwamba wawili hao hawakuachana katika njia ambazo ni salama, umeona bana. Wao pengine waliachana katika ugomvi, that's why hata Queen Darling akaamua ku move on na jamaa mwenyewe akaamua ku move on. Ndio maana tumeona kwamba Queen Darling kwenye story yake ameandika kwamba nimekubali kumwacha mtu ninayempenda. It means kwamba alikuwa anamzungumzia Isihaka, umeona bana, na keke moja kopa kwamba limevunjika, umeona bana. Akaendelea akasema kwamba ili kumlinda mtu ninayempenda zaidi, nampenda sana mwanangu. It means kwamba sasa hivi yuko na mtoto wake na ndo kitu ambacho pengine anakizingatia, anakiangalia, umeona bana. Akamtagi pale Balkisi Isihaka Mtoro, akeke moja za kunyoosha mikono na kumalizia kwamba wakubwa wenzangu mtanielewa. So ni moja kwa moja kwamba anamlenga Isihaka, ujumbe wake ambao aliuposti kwenye Insta story yake pia muda ambao sio mrefu, so wamepishana kama lisali moja hivi. So pengine alianza kuona pengine Queen Darling ama kusikia kwa mashabiki wengine wakimtagi kutokana na ujumbe ambao ameuandika Isihaka, then mwenyewe akaja akauchungulia na kuamua naye kumjibu Isihaka kuonyesha kwamba na mimi sio mnyonge, au sio? So ni moja kati ya posti ambayo ina trend sana mitandaoni, na tutakupa taarifa zaidi pindi ambapo tutaendelea kupata taarifa nyingi kuhusiana na taarifa hiyo, au sio? So make sure kwamba umesubscribe Data Kubwa Online, lakini pia kisha kwamba umebonyeza button nyekundu ya kengele iliyoko chini ya video yako, utakuwa tayari umesha subscribe na utakuwa ni moja kati ya watu ambao mnapata taarifa mbalimbali za kiburudani ambazo huwa zina trend mitandaoni kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Mimi naitwa Dizon Official, asante sana kwa kuweza kunifollow.